Karibu katika udondozi wa magazeti. Mkononi nina gazeti la Jambo Leo na gazeti la Mtanzania, Majira, Mzalendo, gazeti la Sport Starehe pamoja na gazeti la Sunday News. Jambo Leo wao wanaandika Trump njia panda, wa Marekani waanza upya kuhesabu kura za urais. Habari utaisoma ukurasa wa 4. CCM yamlilia Fidel Castro, yaeleza siri urafiki wake na Tanzania. Familia ya Kikwete yatajwa mgogoro wa ardhi. Habari utaisoma ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Tanzania. Mtanzania wao wanaandika mtikisiko wa uchumi, anguko sasa la yakumba mabasi ya abiria nchini. Mmiliki wa Muro Investment apiga bei mabasi 18. Mwenyekiti Taboa afichua siri ya mporomoko mkubwa. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4. Lowassa afunguka waliomtabiria kifo. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 3. Lakini katika gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonyesha katika hali ya kusikitisha na kutia moyo mtoto huyu ambaye jina lake alikupatikana akipokea shahada ya uzamivu ama PhD katika mahafali ya chuo kikuu cha Sokoine Mazimbu mkoani Morogoro juzi kwa niaba ya mama yake aliyefariki dunia kabla ya mahafali hiyo. Ni picha ya huzuni haswa. Majira wao wanaandika Fidel Castro afariki dunia, Mama Maria afichua siri urafiki wake na Nyerere. Habari hii utaisoma ukurasa wa 4. Matapeli waibuka wakitumia majina ya viongozi. Habari utaisoma ukurasa wa 3. Aina mpya ya ujangili yafichuka, wizara yajipanga. Habari utaisoma ukurasa wa 3. Mume amnyonga mke Shinyanga naye ajiua. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4. Katibu mkuu chama cha SAU afariki dunia, utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Magufuli akikagua gwaride wakati wa sherehe ya kutunuku kamisheni maofisa wanafunzi 194 wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kundi la 5915 jana katika viwanja vya Ikulu Dar es Salaam. Magufuli aweka historia akitunuku maofisa JWTZ. Ni mara ya kwanza tukio hilo kufanyika Ikulu, ndivyo wanavyoandika gazeti la Majira kwa siku ya leo. Mzalendo katika ukurasa wa mbele wao wanaandika Fidel Castro kutoka mwaka 1926 mpaka 2016 anusurika kuuawa mara 600. JPM Kinana, Mama Maria Nyerere wamlilia. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili. JPM atunuku kamisheni kwa maofisa wapya 194. Hati ya shamba la Sumaye yafutwa. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la michezo Sport Starehe wao wanaandika Aguero aiokoa Man City, Lwandamina awatisha nyota Yanga, wote watu wa da wasubiri mkutano Jumatatu. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la michezo la Sport Starehe. Gazeti la Sunday News wao wanaandika JPM awapendezesha maofisa wa jeshi ni katika kuwatunuku zile kamisheni. Nikitazama katika pande wa kurasa za michezo za magazeti haya, gazeti la Mzalendo wao wanaandika Lwandamina atamba kuipaisha Yanga. Habari utaisoma ukurasa wa 27. Tegete kufanya maamuzi magumu. Habari utaisoma ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mzalendo. Majira wao katika upande wa michezo wanaandika ubingwa upo, tulieni, amesema Omog. Mtanzania katika upande wa kurasa za michezo anaandika Simba wataka mafanikio ya TP Mazembe, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao ule wa mwisho. Jambo Leo katika upande wa michezo na burudani ukurasa wa mwisho anaandika waamuzi wajibu mapigo ya Simba ni kuhusu kutaka waamuzi wa kigeni dhidi ya Yanga. Mchawi wa kuporomoka soka Tanzania atajwa, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo. Na huo ndio mwisho wa udondozi wa magazeti kwa hii sehemu ya kwanza. Ni kurejeshe kwake Gabriel Zakaria.